Nilikuwa na huo muda wote nilikuwa kimya, nilikuwa naufanyia kazi, sikuwa tu kimya. Nilikuwa nafanya mambo yangu, natengeneza vyombo mzee. Vipo mzee.
Umebakisha muda gani sasa kurudi?
Kurudi wapi? Mimi nimefunguliwa wewe. Wewe wapi? Una habari?
Kumbe ushafunguliwa.
Nimefunguliwa yani. Mimi sio Gigi kama Gigi alilala jana, ni wa makelele sana, sasa hivi action sana. Kwa sababu nikishangaa nimefunguliwa itasaidia nini? Nilifunguliwa siku tu nilipost ile kwamba jamani mbona simu zangu hazishikwi nini nini, nilifunguliwa. Sababu ninajifightia mwenye, no one fight for me then.
Kuna kipindi nilikuwa nakuuliza kwamba kuna siku ambayo ilikuwa nakaribia birthday ya mtoto wako na ukasema kwamba natamani kumfanyia kitu kikubwa mtoto wangu, lakini kwa sababu nimekaa ndani muda mrefu sina uwezo hata kumfanyia photoshoot.
Okay. Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Sio nzuri kuongelea, inaniumiza like. Kwani unaonaje hapa wewe? Do you think ningekuwa niko sawa na hela I can do this? Check. Tell your cameraman to check the environment. I can do this. Ila kama ningekuwa nina hela. I want my baby to be happy. I want to make her like she never, yani sijui maisha aliyo kupitia mimi asipitie. But I feel bad kama anapitia. Fuck it, man. Listen.
Namaanisha pia baba yake Mo haukumshirikisha kwenye hilo.
Achana nayo. Mondo nani naye bana?
Gigi, umekaa kwenye game muda mrefu sana na sasa hivi umeweza kufunguliwa. Je, umejipangaje kwa mashabiki wako ambao wanatamani muziki?
Mimi nimejipanga sana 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 sana.
Umekaa muda mrefu, kuna wasanii wenzio wa kike tayari wameshatoa ngoma nyingi sana na wamefanya kuna maalbum na vitu.
Watoe si wao hii. Kwani umesikia ngoma yangu? Mimi sijawahi kuogopa, sijawahi kumbania mtu, hajawahi kunibania mtu. Kila mziki unaotoka mimi kama mkali nacheza. Sasa nilifungiwa kwamba nitapambana, je, yeye ametoa nyimbo nifanyaje? Nilie. Mimi nacheza leo leo nimecheza. Sijui nani nimecheza, Zuchu nimecheza, yani nacheza tu. Bro, mimi nifanyaje? Ngoma yangu nikipata la video na shoot natoa.
Kwa hiyo ngoma tayari ipo.
Nazo
Kama ngapi?
kama 10. Unataka kunipa ile album au? Nipe basi.
Kwa hiyo tutarajie kuja na albamu au EP?
Swali gani hayo? Sina hela. Ah.
Okay, Gigi Money, tulipiga story na Eric Omondi wakati anakuja Tanzania. Akazungumza kwamba haelewi kila ambacho kimetokea kati yake yeye na wewe. Labda utuambie kwa ufupi nini ambacho
Hawezi kuelewa. Mimi kama mgonjwa wa akili, bipolar ilipanda tu. Nilijisikia tu kugombana naye. Na alikuja tukaongea, nikamwambia nilijisikia tu.
kwamba hakuna
I just wanted to show him like I'm a star. I have a power, I can come and go. That's it. Hamna chochote.
tatizo alikutokea kwenye malipo yoyote.
Hakunikosea. Bro, amenipa hela ule mkaka. Nimejisikia ni mimi, nimejisikia niende Kenya afu nirudi. Sio kufanya kazi lakini.
Okay, labda unafikiria tena kufanya kazi ya kuigiza kama ulivyokuwa umeenda Kenya kufanya?
No, I think about my future, my daughter, myself. Then I say no. That's why I go and then I return. Nimejisikia. Naomba uelewe.
Gigi, Amber Lulu alikutana na watu wa mitandao wakimdisi vibaya mtoto wake, lakini najua we ni mzazi umezaa.
Yeah?
Kwenye hilo wewe ulilichukuliaje?
Okay. Iliniuma lakini nikwambie kitu kimoja, kumuongelea mtoto wa mwenzio hujui yeye mwenyewe wake atajisikiaje. Mimi alichokifanya Emba kumpata Harmorapa kumpiga makofi, I was thinking it's okay. It's very perfect. Japo ndio atasema akajichukulia sheria mkononi, lakini no bro. Yule ni malaika, ametungwa na watu ambao walikuwa kwenye faragha zao. Yeye kaja hana chochote anachokidua. Yaani ajua hata Instagram ni nini. Ile harassing, yani biologically automatically mtoto ukishamkuza kwenye mambo ya kumnyanyasa, mnyanyasa watu. Mzazi wake mnamnyima kujiachia na uzazi wake. It was very bad to me and Amber, she's my friend. Ila anachojua mimi ni strong, ndio maana she's living her life.
Lakini ulimpigia na kumpa moyo, kumwambia chochote?
Naongea naye kila siku, nimpigia nini kesi hata hapa anaweza akanipigia, Amber Lulu ni mwanangu, yani ndo mshauri wangu. Yaani vingine vya hii kamera hatuwezi kuwaonyesha, lakini she's there every time. Yani ana shida na matatizo. Siwezi kuwa nampostia mambo yake kama yeye mwenyewe haja. Yaani mimi sio rafiki wa Insta. Insta ilikuja tu. Mimi ni rafiki yake.
Mwenyewe anasema BFF wake.
Yes, we are. And it is. Mimi namjua yeye ananijua mimi. Nakubali hilo yani. Ni rafiki yangu. Naweza kwenda?
Unaweza kwenda.
Sawa.